Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Alright, mambo vipi? Natumai kwamba uko bomba kabisa. Mimi naitwa Mtu na Nusu wa Moz Public TV, lakini nyuma yangu kama unavyoona niko na crew kubwa, watoto wa VIP. Kwenye kundi hili kuna watoto wengi sana wazuri, warembo, watoto wa 2000, lakini hatufanyi biashara ya kujiuza. Tunachofanya ni burudani, kuhakikisha tunawaburudisha watu wote, lakini tunawasaidia watu mbalimbali wenye mahitaji maalum. Hiyo ndio maana ya VIP kutokea camp, lakini pia kutokea kule USA. Hii hapa ni Moz Public TV, subscribe kwa taarifa zaidi. Niko nao leo kwenye sherehe ya mtoto ambaye alizaliwa tarehe 14 mwezi huu hapa ambao ni March. Niko nao na tunaongea kidogo, hasa watuambie vibe lao la leo liko vipi, lakini pia ningetamani kusikia kila mtu anasema jina lake kama mwanamemba wa VIP. Uko poa eh? Mambo uko fresh?
Poa. Yeah.
Mko poa lakini vibe kama lote, vibe kama lote.
Niko guda. Ba? Kama yote.
Hatari hatari.
Hatari kabisa.
Leo imekaa vipi kwako kwanza?
Niko poa.
Muonekano vipi huu? Mmegharamika bei gani?
Sisi kila mtu 45,000.
45.
Yeah.
45. Sawa. Tukifanya jumla ya nguo zote hizi mmegharamika kama bei gani?
Hizi nguo kama milioni 1.5 hivi.
Mna spend hela nyingi sana.
Yeah.
Sasa hapa tupo kwenye sherehe ya nini?
Ya uzazi.
Wa nani?
Ya dada Suzana.
Dada Suzana.
Yeah.
Sawa, dada Suzana atakuwa anawakutazama. Bila shaka wewe najua ndio boss lady wa kundi hili na ni mwenyekiti pia wa kundi hili. Hebu mwambie kitu chochote dada Suzana kwanza, hasa kuhusiana na sherehe hii ya kwake.
Mimi cha kwanza nampongeza sana na hongera kwa sherehe ya mdogo wake. Yeah. Tunashukuru Mungu tumeonana tena siku ya leo.
Okay. Sawa, labda tungetaka tusikie kutoka kwako sasa kuna wanamemba ambao wako hapa na wengine ambao labda hawataki kujumuika na nyie, ni wanamemba lakini hawataki kujumuika na nyie. Una nini ambacho labda unataka kuwaambia?
Mimi ningesema karibu tena kwa siku nyingine waweze kujumuika na sisi.
Okay.
Yeah.
Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh? Angalia kamera kidogo watu wakuone. Kwa majina unaitwa nani?
Kesia.
Kesia. Mbona watu wanapungua jamani, wanaenda wapi? Watu, mambo vipi?
Yeah,
Safi.
Uko fresh?
Ndio.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Bora.
Nani?
Bora.
Bora.
Yeah.
Umependeza sana tu.
Nashukuru na uzuri nachangia.
Nimeona pale ulikuwa unavaibuka sana sana.
Kawaida yangu waga sichoki na kucheza.
Unapenda kucheza sana.
Kawaida kabisa.
Hatari sana. Dada, hebu njoo kwanza huko. Wewe dada. Yo Mungu wangu, acha we. Hatari. Dada njoo.
Tayari mtoto.
Mambo vipi?
Safi.
Uko fresh? Wewe kwa majina unaitwa nani?
Niko fresh. Stella.
Ni mwanachama wa muda gani kwenye hii chama?
Leo hivi.
Au umeanza leo? Ulijiunga lini? Haukumbuki?
Eh?
Haukumbuki?
Hapa sikumbuki kabisa.
Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh? Angalia kamera, anarekodi. Anarekodi.
Niko poa.
Uko poa? Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Lili Abdalla aka Mama Fei.
Mama P. Sogea kidogo hapo watu wakuone kwenye kamera. Waambie neno lolote watu wanaotutazama kupitia Moz Public TV.
Nawaambia kama nawapenda sana na naipenda VIP sana.
Okay. VIP huwezi kuiacha.
Siwezi nikaiacha hadi kufa.
Sawa, watu naona wananikimbia kimbia jamani. Watu wa VIP, yani VIP lakini mnakimbisha.
Hamna, tupo.
VIP mnani let down. Wewe dada.
Come.
Njoo. Njoo huku. Mbona mnaniangusha? Yaani watu wa VIP ndo hawa. Leo mbona mnaniangusha sana? Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Ndio.
Kwa majina unaitwa nani?
Sifa.
Sifa. Unakimbia kimbia Sifa, hutaki kamera ikuone.
Sipendi kuonekana.
Kwani kuonekana. Okay, poa. Sisi tunasogea tuongee mambo yetu hapa. Mtu wangu wa nguvu sana. Kawaida yenu iko hivi kila siku kwa kila mwanachama au waga kuna mabadiliko?
Hamna mabadiliko, sema tu leo mvua kidogo inataka kutuharibia.
Mvua inaharibu vibe.
Yeah.
Vipi na wewe una ni mmoja kati ya watu ambao wana data na swaga za kifaru za Sombe ya Lala.
No.
Hujasikia lakini Oji Mabrani.
Naweza.
Hem, jaribu tuone. Au ana she.
Ojima brand shataka.
Wacha we.
Alala alala
Amenua lala.
Abwana shie.
Mambo vipi?
Poa.
Wewe watu wanakujua tayari, lakini kuna watu wapya ambao watakuwa wanatamani kujua jina lako.
Mimi naitwa Aziza
Aziza.
aka Mama na Samros.
Kwenye kundi hiyo huwaga ni nani?
Mimi ni mtu mkubwa sana kwenye kundi.
Mtu mkubwa sana.
Yaani kutoka boss lady mimi ndo chini yake.
Kutoka Boss Lady. Boss Lady, wa chini yako huyo hapo.
Yeah, namkubali sana huyo.
Leo nahitaji tuwaambie watu, tuwashauri watu kitu chochote hasa kuhusiana na makundi haya. Of course kuna watu wanaongeaga kwamba makundi kuna uhuni mwingi, kuna nini, lakini leo natamani kusikia wewe unaongea jambo lolote kuwaondoa shaka wale watu ambao wanakuwa na maneno haya hivyo.
Kwa kwenye makundi sio uni au kwa kwenye makundi sio malaya. Umalaya ni kitu mtu ambaye akutana amejijengea kabla hata yupo kwenye makundi. Unaweza ukaa kwenye kundi usiwe malaya, na uwezo ukakuwa kwenye kundi ukawa malaya mchafu sana.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo nawashauri wasituchukulie tofauti.
Mwaka huu kuanzia mwezi wa kwanza mpaka hapa tumeshasherehekea mara ngapi?
Hatuna hesabu.
Yaani nyinyi ni watu wa sherehe. Sawa, tumewasaidia watu wangapi ambao hawajiwezi?
Tumesaidia watu wengi sana.
Watu kibao. Kwa hiyo nyinyi mnaburudika, mnakula burudani, lakini pia watu wanasaidika wasiojiweza.
Ndio. Na mayatima tunawasaidia.
Labda kuna kitu ambacho unatamani kukifikisha kwa watu ambacho unaona mimi sijakuuliza na unatamanigi sana kuwaambia watu, kuwaelimisha watu.
Yani kama mimi upande wangu cha kuambia watu wasituchukulie tofauti sababu tuko kwenye makundi. Makundi sio uni, ila makundi ni kusaidiana wale ambao wana shida, matatizo nini, kitu kama hicho.
Sister, boss lady mwenyewe.
Ndo mimi ukiona mwingine feki.
Nakubali sana. Labda kuna kitu ambacho wewe unatamani kuwashauri watu ambao wanatutazama hasa kuhusiana na haya mambo ambayo watu wanakuwa wanaongea kuhusiana na haya makundi haya. Unajua watu wanakuwa na maneno mengi mengi kwamba yale makundi hivi na hivi na nini. Unaona nini labda cha kuambia watu?
Yeah, cha kwanza naweza nikamwambia kwanza kama ni swala la kuongelewa tushaongelewa sana. Lakini hatujakata tamaa, tunajipenda na tunazidi kujipenda. Yeah. Na wasitake kushindana na sisi, hawatuwezi kwa chochote kile.
Mimi kuna swali ambalo niliwahi kuwauliza nyie kwamba wote mmeolewa, mkasema ndio.
Yeah.
Kila mtu ana mume kabisa.
Ndio. Kila mtu ana mume wake.
Safi sana. Sister, mbona huna sare? Sijaona ukivaa sare. Yes.
Mimi ni bonge ndio maana sijapata jezi.
Ukweli ni kwamba kundi hili la V.I.P lina wamama na wadada wanaopambana sana. Lazima niwape maua yao. Kutana na Superwoman kutokea Arizona, si mwingine bali ni Mary Mela, mtoto wa 2000 pekee, mwenye weupe wa asili, weupe wa kuvutia. Ngoja nikupe kitu kimoja kumuhusu Mary Mela. Mary Mela anafanya kazi za saloon, yani wewe dada, wewe kaka, kama unahitaji kuosha nywele, kama unataka kusuka mtindo wowote, fika kwa Mary Mela. Kutana na malikia wa nguvu Furaha Mrisi D7, yeye anapatikana Chicago, Illinois. Ni moja kati ya madada ambao wanapambana sana na tunawaona watafika mbali sana. Kutana na malikia wa nguvu Suzana, yeye pia ni wa Chicago, Illinois. Ni Jacqueline Fuasenk, yani Jacqueline Time 5. Nikwambie maana ya Time 5, nikwambie maana ya Fuasenke, yani alizaa mtoto wa kwanza, akazaa mtoto wa pili, akazaa mtoto wa tatu, akazaa mtoto wa nne, akazaa mtoto wa tano, ndo ikawa Fuasenk. Kutana na Superwoman, mke wa Rama, yeye anapatikana Sweden. Kutana na mke wa Famisha, yeye anatokea Canada. Dada fulani hivi, mara nyingi namuonaga hana mambo mengi, lakini ni dada ambaye ametokelezea na kapendeza ile kinomanoma.
Kutana na malkia wa nguvu kutokea New Jersey, anajulikana kama Mama Jije. Yeye dada fulani hivi, sitaki kumuongelea sana, lakini ukimuona tu unajua kabisa mtoto. Bwana Jije ana kifaa. Kutana na Superwoman Mke Nguza, yeye anapatikana Kentucky, Louisville. Huko ndiko ambako ukienda unakutana na Mke Nguza, mtoto wa V.I.P group, yani toto la V.I.P group. Unamkuta pale amepoa, mtoto fulani hivi ambaye anaonekana hana mambo mengi, lakini kutana na malkia wa nguvu Flower Bin Kiza, yeye anapatikana Kentucky. Ni mtoto fulani hivi ambaye Flower. Kutana na malkia wa nguvu Bi Feza, yeye anapatikana Ohio. Na kama nilivyosema mwanzoni, wana V.I.P wote wanajua kupendeza, ni wapambanaji na ni warembo.
Jezi yangu ipo ila mimi ni bonge. Si unaona vimbao ndo amepata jezi.
Okay.
Mimi na mama yule pale chifu ndo mwenzangu hatujapata jezi.
Kwa nyie jezi hamjapata kabisa.
Hatujapata, si ni mabonge, vimbao ndo amepata jezi. Watu kama hao. Ila sisi ambao tumejeza kila fasi hatujapata jezi.
Bado nafasi zipo za kuwapokea washirika wapya.
Nafasi zipo ila kama kawaida yetu ile ile laki ndo tunapokea mtu.
Yaani bila 100,000 ujiungi kwenye kundi. Okay, bwana mtazamaji wa Moz Public TV, nilikuwa na watu wa V.I.P, lakini leo kidogo tumekuwa interrupted na mvua. Mvua imetusumbua sana, kama unavyoona kuna tope, watu wamevaa gambuti kwa ajili ya tope. Umeona sister boss lady hawezi kunyanyua mguu hapo kwa sababu ya tope, lakini background, oh, hamna watu tena, Mungu.
Nyie.
Background yangu ilikuwa na watu wengi sana, lakini sasa hivi naona wameondoka wote. Hii ni Moz Public TV. Nilikuwa na watu wa V.I.P group ambao wametufanya leo tufike hapa, lakini mbona imetusumbua sana. Nyuma ya kamera niko na Adani, mimi naitwaga mtu una nusu.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.